Kwa ajili ya huduma ya ujumbe ambao Mungu amempa kwa ajili yetu. Kama tulivyoanza jana, tulianza na kujitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kuna afande mmoja ameshuka na ujumbe wa kujitambua, mafunzo ya kujitambua. Nikawa namchungulia, lakini yeye aniangalia, namwangalia afande tu. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen.
Amen. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Habarini za nyumbani? Habari ya tangu jana. Amina. Kuna ambao wako hapa jana hawakuwepo? Wangapi jana hawakuwepo, leo mpo? Okay. Amen. Mungu wetu ni mwema. Amen. Amina. Mshike jirani yako mkono, mwambie tunaendelea. Haleluya. Jana tuliweka msingi, alafu leo tunajenga juu yake na kesho. Amen. Amina. Amen. Naomba ufungue Biblia yako kitabu cha Warumi sura yake ni ile ya 16. Rumi 16, alafu mstari tusome wa 25 na 26. Haleluya. Rumi 16 mstari wa 25 na 26. Imeandikwa namna hii: Sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele. Mtu mmoja aseme siri. Ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote, kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani. Bwana Yesu na asifiwe sana. Paulo anasema atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na ufunuo wa siri ya Injili. Mafundisho na mahubiri yaliyobeba ufunuo wa siri ya Kristo, hayo hufanya kanisa la Mungu kuwa imara, ambayo yamebeba ile siri. Unapojisomea neno la Mungu nyumbani, unaposikiliza mafundisho, kile ambacho kinafunuliwa kwako ndani yake kina uwezo wa kukufanya imara. Na ndio maana tumehimiza mara nyingi watu wapende mafundisho. Unaweza kusema amina hapo? Tumehimiza mara nyingi watu wapende nini? Mafundisho. Paulo anasema ndani yake yamebeba ufunuo wa siri. Siri gani? Iliyositirika tangu milele yote, lakini kwenye nyakati zetu Mungu ameifunua siri hiyo. Mwambie jirani yako, hongera sana. Iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote. Jamani, zamani ngapi? Zote. Na vizazi vingapi? Vyote. Paulo anasema siri ile iliyokuwa imefichwa tangu vizazi vyote na zamani zote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Kama wewe ni mtakatifu wa Bwana, sema amina. Ambao Mungu alipenda kuwajulisha Jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa. Ndugu zangu, uko utajiri wa utukufu wa ufunuo wa siri hii kwa watu wa Mungu, wale wanaojiweka wazi, Mungu aifunue siri yake kwao. Utajiri wa utukufu. Unabari unapokuwa tu umezaliwa mara ya pili, kuna utukufu wa Mungu unakaa juu yako.
Amina.
Asa ule utukufu unaokaa juu yako, kadiri siku zinavyoenda na kadiri ambavyo unazama ndani kwenye ufunuo wa siri hii, viwango vya utukufu vinaongezeka. Ndio maana Paulo anasema tukitoka utukufu hata utukufu, nguvu hata nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu mmoja aseme siri
Siri.
ilifichwa tangu vizazi vyote na milele yote, lakini kwangu mimi na kwako wewe, Mungu ameifunua siri hii.
Amina.
Ayayaya. Siri hii ni nini? Anasema ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Amina.
Naomba weke mkono kifuani, sema Kristo ndani yangu,
Kristo ndani yangu,
tumaini la utukufu.
tumaini la utukufu.
Sema kwa afya kabisa, Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu.
Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu.
Maeneo mbalimbali ambako nimepata neema ya kushirikishana na watu kwenye makanisa mbalimbali ujumbe huu, pale mwanzoni ninaposema siri, wanasubiri kusikia kitu ambacho hawajawahi kukisikia. Tunapofika mwishoni hapa, Paulo anaposema ni Kristo ndani yenu, anasema hiyo mbona naijua tangu nimeokoka, yumo ndani yangu. Kuna vitu viwili tofauti, kuijua kwa kichwa au kuifahamu kwa moyo na kuifanya kuwa maisha yako. Kuna mfano mmoja ambao nimeutoa mara nyingi maeneo mengi juu ya makundi mawili ya watu ambao walikuwa wakielezea mvua ilikuwa ikinyesha. Kuna watu walikuwa wako ndani wanachungulia dirishani, mvua inanyesha nje, radi zinapiga, maji yanaporomoka. Wakawa wanaambiana huko wako dirishani, wanasema I say inanyesha. Dakika mbili wakasikia mlangoni, karibu. Akaingia jamaa mmoja amelowana chepe chepe, akasema hivi, ayo inanyesha. Nani anayejua kwamba inanyesha?
Yule aliyenyeshewa, aliyekuja amenyeshewa.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna wanaochungulia dirishani wanasema se inanyesha. Mwingine akaingia akasema ayo inanyesha. Nani anayejua kwamba inanyesha?
Huyo aliyesikia.
Kuna Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu, kama kitu tunachokijua kichwani. Lakini kuna Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu, kama maisha. Ni vitu viwili tofauti. Lazima uone matokeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana jana nilianza kwa kusema unajitambua. Lakini sio hilo tu, unatambua kwamba Roho wa Mungu yumo ndani yako. Na sio hilo tu, unatambua kwamba wewe na Roho wa Kristo ni roho moja na lazima mapinduzi yatokee kwenye maisha yako.
Amina.
Wengi wana Biblia, wengi wanasoma mistari tulionayo, na kuna wengine wana Biblia na vitabu vingi kuliko tulivyonavyo, lakini hawana tofauti na watu wengine wasiomjua Mungu. Kwa nini sisi tunaitwa watu wa rohoni? Kwa sababu tunaijua siri hii.
Amina.
Sema amina yenye afya. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amina.
Tuna upendeleo wa pekee.
Amina.
Manabii wakatabiri habari za kuja kwa Yesu, wakasema anakuja. Mpaka nabii mmoja mganga tu wa kienyeji mshirikina fulani Balaamu, na yeye alisema namuona, lakini sio sasa, nyota itatoka katika Yakobo. Isaya akasema tumepewa mtoto mwanamume. Haleluya.
Amina.
Na wengine wakasema, manabii waliotembea na Mungu wanasema jamani, anakuja. Musa akasema Mungu atawainulia nabii kama mimi, mumsikilize yeye.
Akaja kuibuka Yohana Mbatizaji. Yesu alipokuwa anaongea habari za Yohana Mbatizaji alisema, katika wote waliozaliwa na mwanamke, manabii wote waliopita, hakuna aliye mkuu kama Yohana Mbatizaji. Mimi nikajiuliza ukuu wake uko wapi? Musa alipasua bahari ya Shamu, alishusha chakula toka mbinguni, buffet inapikwa na malaika, alafu Musa anaisevu duniani. Alitoa maji kwenye jiwe, jiwe linaanzaje kutoa maji? Musa alitoa. Sasa Yohana ana muujiza gani? Yeye alikuwa ni mawe tu, wana wa majoka. Sasa hiyo ndio ambayo inamfanya awe mkuu. Nikagundua kwamba kilichomfanya Yohana awe mkuu kuliko kina Elia, kina Musa na waliotangulia ni kwa sababu wale waliotangulia walisema tunamuona kwenye ulimwengu wa roho. Yohana alisema tazama mwana-kondoo, yule ambaye wengine walimuona mbali sana ni huyu hapa, Mungu pamoja nasi, Imanueli.
Amina.
Yesu akaongezea jiwe lingine akasema, lakini mdogo sana kwenye ufalme wa Mungu, aliye mdogo kuliko wote ni mkuu kuliko Yohana.
Yes.
Manabii waliona atakuja, Yohana akasema huyu hapo, lakini sisi tunasema yumo ndani yangu.
Amina.
Si unaona sasa amina yako ilivyokaa?
Amina.
Hebu sema amina yenye afya. Wako waliosema tunamuona kwa mbali, Yohana akasema huyu hapa pamoja nasi, sisi tunasema yumo ndani yangu. Ni siri ambayo Biblia inasema hata malaika wanatamani kuichungulia. Hakuna kizazi kilichopendelewa kama sisi, lakini hakuna kizazi kilichojisahau kama sisi. Wale ambaye alikuwa anakuja tu juu yao na kuondoka walifanya makuu kuliko sisi ambaye tumembeba kila kona tunaye. Halo? Tunatamani yale ambayo alifanya na Elia. Tunatamani yale ambayo alifanya na Musa. Wale ambao walikuwa wanakuja juu yao wanafanya maajabu alafu wanaondoka mpaka aje tena. Sisi ukilala unaye, unaye, ofisini unaye, kila eneo unaye. Ni siri ambayo wale wa zamani laiti wangeliipata hiyo nafasi ambayo tunayo leo, wangefanya maajabu chini ya jua. Na mimi nasema namna hii, Mungu anaenda kuliinua kanisa lake.
Amina.
Narudia tena, unaenda kutoka kwenye mazingira hayo. Kwa nini? Aliyemo ndani yako ni mkuu sana kuliko yule aliyemo kwenye mazingira hayo. Haleluya! Na mazingira yako hivyo, na Mungu amekuacha uingie hapo kwa sababu anajua unaenda kumdhihirisha kwenye mazingira hayo. Idahosa, sijui kama sasa kuongea huo ushuhuda. Benson Idahosa anarudi Nigeria kutoka Ulaya kuhubiri, anakuta kuna kikao kimeandaliwa cha washirikina wakuu wa dunia, alafu kinafanyikia wapi? Benin City, kwenye mji wake. Akaenda kwenye TV akasema nimefuta kikao. Yule host mwenyeji wa kile kikao naye akaenda kwenye TV akasema kipo. Watu wa TV wakasema hii dili. Wakaita Idahosa akakaa hapa, mchawi kakaa hapa. Mzee unasemaje? Hakipo. Wewe unasemaje? Kipo. Hakipo, kipo. Baadaye yule mchawi akasimama akasema hata Mungu angeshuka asingeweza kuzuia hiki kikao. Idahosa akacheka sana. Alafu akasema, Mheshimiwa mchawi, umesema vizuri. Kwa sababu Mungu hawezi kuacha sifa za malaika mbinguni na utukufu ashuke duniani kuhangaika na wewe kachawi wakati mimi nipo. Unaona sasa amina yako ilivyokaa. Narudia tena, ndugu wananchi, Mungu hawezi kuacha sifa za malaika mbinguni na utukufu wote aje hangaike na wewe mchawi wakati mimi nipo. Na kwa nini nipo? Yesu alimaliza akasema, ninawaachia jina. Ayayayayayaya. Jina lipitalo majina yote. Yeye ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Duniani falme, sultani na nguvu zote za adui zinahangaika na jina, na hakuna ambayo zimewahi kushinda hilo jina. Limekaa ndani yetu. Mtu mmoja aseme, Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu.
Idahosa akamwambia mchawi, nakuuliza swali moja unipe jibu ndio au hapana. Wewe ni mchawi au sio mchawi? Ukisema ndio unakufa hapa hapa on the spot. Ukisema hapana ni salama yako. Wewe ni mchawi au sio mchawi? Wewe ni mchawi au sio mchawi? Kama nilivyo, wewe ni mchawi au sio mchawi? Mzee, mimi sio mchawi. Ambaye umepona. Idahosa alishawahi kumwambia rais wa nchi Nigeria, waambie wabunge wako waache kutukana Yesu wangu. Rais akapuuzia, wabunge wanaponda kweli Pentecost. Idahosa akarudia tena, Mheshimiwa Rais, waambie, usipowaambia kikao kijacho watakaotukana Yesu wangu wanakufa on the spot bungeni. Wabunge wakafikiri ni swaga za Kipentekoste. Wa kwanza akainuka akatukana, wa pili, wa tatu walianguka mle mle bungeni, pa pa pa, marehemu. Rais hapo hapo kwenye vyombo vya habari, kuanzia leo marufuku kumwongea Mungu wa Idahosa. Hivi mtu mmoja aseme Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu.
Kristo ndani yangu, Tumaini la utukufu.
Jamani, hii siri hauwezi ukawa na siri hii mama, alafu ukaogopeshwa na paka mweusi usiku. Haiwezekani. Mpaka ukaunguza mboga. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani ukafunga shetani kuzimu, alafu unafungua macho unaona chura anarukia juu ya meza. Haiwezekani. Haleluya. Mtu mmoja aseme Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu.
Kristo ndani yangu, Tumaini la utukufu.
Haleluya. Nimesema haleluya.
Amen.
Tumebeba siri. Ayubu akasema mjue sana Mungu ili uwe na nini? Amani. Ukijua siri hii hakuna kitu kitaondoa amani yako. Never. Hakipo kitu kitaondoa amani ndani ya moyo wako. Nimejikwaa, jeruhiwa. Unajua shetani yuko namna hii. Shetani ni kama mbwa koko. Mbwa koko akifanya hivi, ukisema anaona na mimi leo nimepata pa kujidaia, atakupeleka spidi, sio polepole. Akifanya wewe fanya tu hivyo. Mkuu wa Tabora anasema jifanye kama unajikuna. Sasa jifanye kama unaokota jiwe. Ndio mwisho wa story. Maana Biblia inasema shetani ni kama simba aungurumaye. Sio simba, ni kama. Maana yake ni copy. Original imo ndani yetu.
Amina.
Ungeongeza amina hapo ase. Yaani yule ni kama, lakini simba wa kabila la Yuda yumo ndani yetu.
Amen.
Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu.
Amina.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Hakuna mahali Mungu, nimeshajiwekea azimio, hakuna mahali Mungu ananiweka. Hakuna wajibu Mungu ananipa alafu ukashindwa kwenda mbele. Hakuna. Kwa nini? Si kwa nguvu zangu, bali kwa Roho wa Mungu aliyemo ndani yangu.
Amina.
Na huyo Roho mimi na yeye ni roho moja. Kwa hiyo lazima kieleweke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo akawaambia Waefeso, maombi yangu na dua yangu ni haya hapa. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu. Kumbe utukufu una baba yake ambaye ndiye baba yetu. Anasema awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo. Mwanzoni nilisema ufunuo wa ile siri umebeba sheheni ya kutufanya imara kama simba na hakuna wa kutuyumbisha. Sasa Paulo anasema Mungu awape hiyo roho ya hekima na ya ufunuo, mjue siri hii, muione siri hii, ili wakati wowote, kipindi chochote unachokipitia, nini kitakuimarisha na kukufanya utoboe? Ni hii siri, Kristo ndani yetu, tumaini